Kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV, na ninazo taarifa kuhusiana na washambuliaji wawili wametajwa kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga. Wamerudi washambuliaji wawili ndani ya Yanga, na kurudi huko kurudi vipi? Yani imekuwaje? Kitu gani ambacho kinaendelea sasa? Hayo maswali majibu yake nitakupatia kwenye taarifa hii, kwa sababu ni taarifa ambazo ni mpya na zimeweza kuweza kutufikia, na nitahakikisha na kufahamisha kwa undani zaidi na kukumbusha kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga, na tunafahamu kwa namna ambavyo kikosi kinafanya vizuri kwa hivi sasa. Kwa kusubscribe bwana, utakuwa unapata taarifa hizi kila siku na kila wakati, au kama ni mgeni na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo ni popote pale ambapo utakuwepo. Hii ndio kazi yangu mimi kuweza kuhakikisha kwamba nakufahamisha kila kitu ambacho kinaendelea au yale yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Ipo wazi kabisa, hakuna wa kuweza kuipinga Yanga kwenye michezo ambayo wanaicheza, na iko wazi kwamba ushindani ni mkubwa sana ndani ya kikosi cha timu ya wananchi. Kwa hiyo timu yoyote inayokuwa inajua kabisa kwenye ratiba inaenda kukutana na Young Africans lazima iweke tahadhari na lazima ijue kabisa kwamba inaenda kukutana na moja kati ya timu bora kwa hivi sasa, kuanzia safu ya ulinzi, safu ya kiungo, lakini pia safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo maeneo yote au idara zote Yanga wapo fiti. Sasa taarifa ni kuhusiana na washambuliaji wawili ambao wamerudi ndani ya kikosi cha timu ya Yanga, kocha Nasreddine Nabi na washambuliaji hao ambao walikuwa nje kwa muda kidogo ndani ya kikosi cha Yanga. Taarifa ni kwamba wamerejea kikosini kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho, au kwa ajili ya kuweza kuipa timu kikosi kipana zaidi. Yusuf Athumani ambaye tunafahamu alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, na huyu alikuwa nje kwa muda akitibu majeraha ambayo yalikuwa yakimsumbua ama alikuwa akisumbuliwa na majeraha ya hapa na pale. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tumeweza kuweza kuzipata ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshakwisha kuweza kurejea ndani ya kikosi. Mwingine wa pili ni Crispin Ngushi, naye taarifa zake zimeripotiwa kwamba amerejea kikosini kwa kuwa alikuwa pia anatibu majeraha au alikuwa majeruhi pia, kwa hiyo ameshakwisha kuweza kurejea. Ni taarifa njema kwa kikosi cha Yanga. Athumani kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar alipata nafasi ya kuweza kucheza, lakini Ngushi hakuweza kucheza kwenye mchezo huo ambapo Yanga ilibuka na ushindi mabao 3-0. Na kocha Nasreddine Nabi anasema kuwa uwezo wa wachezaji hao unajulikana na kurejea kwao ni furaha zaidi ndani ya kikosi cha Yanga. Kocha mwenyewe anakiri kwamba kurejea kwa nyota hao ni jambo zuri na ni taarifa nzuri, taarifa njema kwa sababu ya uwezo ambao wako nao nyota hawa. Kocha Nasreddine Nabi ambaye amenukuliwa na kuweza kueleza wazi kabisa kuhusiana na Athumani pamoja na Crispin Ngushi, anasema hivi: wachezaji ambao walikuwa nje kwa muda wamerejea na kufanya tuzidi kuwa imara, hivyo tunafurahi kuona wachezaji wanarejea tena wale wenye ubora wao. Tunaona furaha wachezaji kuweza kurejea tena kwenye ubora wao. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa timu watarajie kuweza kuwaona kwenye michezo ya hivi karibuni ambayo tutakuwa tunaicheza, na wajue kabisa kwamba lengo la timu kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Hilo ndio lengo letu, na nishukuru pia kikosi, wachezaji wamekuwa wakifuata yale maelekezo ambayo nimekuwa nikiwaambia kwenye mazoezi na matokeo yake tunayaona, timu imeendelea kuweza kufanya vizuri. Kwa hili ni wapongezi wachezaji wote kwa ushirikiano ambao wameendelea kuweza kunionyesha na kuendelea kuweza kujituma ndani ya kikosi. Mwisho wa kumnukuu kocha Nasreddine Nabi kuhusiana na wachezaji wake, lakini pia kuhusiana na mwenendo mzima wa wachezaji waliokuwa wamepata majeraha au waliokuwa wameumia na kuweza kurejea kwao, ujio wao na nafasi yao katika kikosi. Maanake kama kocha anakiri kwamba ni kati ya wachezaji ambao ni bora, amemaanisha kwa sababu yeye ndo yuko nao muda wote na yeye ndiye anayetoa maelekezo ya mwisho mara zote, na yeye ndiye mwenye uamuzi wa kuweza kumpanga katika kikosi au asimpange kwenye kikosi. Kwa ni taarifa njema na ushindi uendelee Yanga, naweza kusema hivyo. Sasa hivi wanacheka tu, meno yote 34 yako nje kwa sababu ya matokeo ya ushindi ambayo wamekuwa wakiyapata. Una mtazamo gani? Yaandike maoni yako, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
C'est pas donné à tous les joueurs en Afrique de jouer en Europe, dans de bons clubs en Europe. S'il n'a pas bien commencé début de saison, etc., c'est parce que peut-être il n'était pas dedans à 100%. Il n'a pas compris exactement ce que je lui demande de lui. Maintenant, avec le temps, il a compris et c'est un exemple vraiment pour tous les autres joueurs. C'est un exemple non seulement dans le jeu, mais aussi dans le leadership, dans l'équipe et tout ça. Et il est vraiment en train de bien aider notre équipe à être performante et à marquer. Et franchement, je le remercie et je le félicite pour cela.
Anasema kwa mchezaji kama Saido ni mchezaji mkubwa kwanza, na sio rahisi kwa mchezaji wa Afrika kwenda kucheza Ulaya. Ukitoka Afrika kwenda kucheza Ulaya, ina maana tayari una kiwango kikubwa sana. Kama mwanzoni labda alikuwa hayupo, hakuwepo mchezoni, ni vitu vidogo tu ambavyo labda alikuwa hajamuelewa, hajaelewana na kocha, lakini toka arudi mchezoni, so ana mchango mkubwa sana wa kusaidia timu. Hata nyinyi wenyewe huwa mnaona performance yake ni nzuri sana na ni kubwa. Anampongeza na kumshukuru kwa kazi ambayo anayoifanya.
Pour Mayele, moi je ne vais pas vraiment parler des chiffres, combien de buts il a marqué. Moi je veux juste dire que Mayele, c'est un garçon très gentil, quelqu'un de très très sérieux, qui travaille, que avec toute la popularité qu'il a dans toute la Tanzanie, avec le supporters et tout ça, il reste les pieds sur terre, il est le premier à l'entraînement, il se donne à 100% à l'entraînement, et c'est les signes des grands joueurs cela. Il est modeste, il est humble, il répond que par le travail et franchement aussi, c'est une grande chance pour Yanga d'avoir un joueur comme Mayele et j'espère que Dieu le protège, lui et tous ses collègues, des blessures et tout.